Is hope, there is hope for Africa. Hope for Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Look up, my friend. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
Ninakualika tusimame kwa ajili ya ombi.
Shall we pray?
Tuombe.
Our Father and our Lord Jesus,
Baba na Bwana wetu Yesu Kristo,
we come before your throne of
tunajia kiti chako cha neema tena wakati huu.
Our Lord and our
Bwana wetu na Mungu wetu, tunalitukuza jina lako juu.
No one like
Hakuna kama wewe Baba yetu.
approach your throne of mercy.
Tunajiongea katika kiti chako cha rehema tukiwa na ujasiri
That Almighty God, you are going
ya kwamba wewe Mungu mwenye enzi utasikia maombi yetu.
to thank you, Lord, for the
Tunataka kukushukuru Bwana wetu kwa sababu ya pumzi ya uhai ambayo umetupatia sisi sote.
you've accorded us Many people
Watu wengi walitamani kuwa na wakati huu lakini hawakupata. Sisi tunalitukuza jina lako sana.
Why every time
Tunalipokea, tunapokea, ndio maana mioyo yetu inatusukuma kuliitia jina lako kuu. Wewe ni mkuu sana. Tunataka kukushukuru kwa ajili ya tukio hili kubwa ambalo linakustahili wewe katika nchi yetu ya Kenya. Asante kwa fursa hii adhimu. Asante kwa ujumbe. Asante kwa namna ambavyo umetufundisha tangu mwanzo wa tukio hili. Tumebarikiwa sana. Ujumbe wa matumaini, ujumbe ambao unatuambia katikati ya changamoto, katikati ya dhoruba za dunia, tunaweza kupita kwa sababu wewe ndiye Bwana. Wewe ndiye uliyeshinda. Yesu Kristo, asante.
Our Dad and our Father, special way,
Baba yetu na Mungu wetu, kwa namna ya pekee ninataka kukuletea mtumishi wako atakapokuwa akizungumzia swala la familia. Baba, tunaomba wewe, tunajua wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa kutokea tangu katika bustani ya Edeni, na bado tunajua Mungu wetu kwamba wewe ndiye kiongozi wa familia zetu. Asante Baba, ni ombi letu, ni ombi langu ya kwamba umtumie kwa namna iliyo kubwa, ili kwa namna hiyo tuweze kukuelewa. Tubariki sote wale wanaotutazama, wanaosikiliza hata nje ya bara la Afrika. Tafadhali Bwana na Yehova wabariki, futa machozi yao, wape ujasiri, wape matumaini hata licha ya changamoto duniani hapa. Asante, napokea tukufu. Zaidi ya yote tuandae Baba kwa ajili ya ujio wako mara ya pili, kwa sababu katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Baada ya ombi hilo zuri, Mungu akubariki tunapokuwa pamoja katika somo la familia. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mara nyingine tunamshukuru Bwana kwa fursa nyingine ametupatia. Kama unavyojua, kila kitu ni kwa neema na kwa neema peke yake. Najua tumepokea maombi mengi kutoka kwa watazamaji na wafuatiliaji wetu kutoka katika Afrika Mashariki. Lakini napenda nikukumbushe kwamba ingawa mmependa kwamba iwe katika Kiswahili, tuna watu wengi hivyo kama tutakuwa tunapoteza karibu kama nchi tatu, na huo ni ubinafsi.
So we are planning to do another program with Hope Channel in Swahili.
Hivyo tunapanga kufanya program nyingine na Hope Channel kwa Kiswahili, nawe utaifurahia. Ndio, jana jioni
One of the things I've been insisting on,
moja ya mambo ambayo nimekuwa nikisisitiza ni kujijua katika masuala ya kazi ambayo ungependa kufanya. Usisahau kwamba unapoingia katika ndoa lazima ujue ya kwamba utawajibika kwa familia yako, kwa sababu familia itakuwa ikikutumainia wewe. Kama utakuwa na lolote la kufanya kwa ajili ya familia yako, lazima ujue Bwana ametuambia tufanye kazi kwa moyo. Lazima tufanye kazi kwa bidii.
Your motivations. When you work, you have to know your motivation.
Lazima ujue kitu kinachokutia moyo. Kitu gani kinachokutia moyo? Ni mshahara, manufaa fulani ambayo yanakutia moyo.
You are going.
Kile kinachokutia moyo kitakwambia wapi unapokwenda.
To know what kind of work do you want to do.
Ninakumbuka kwamba nimekutia moyo ujue kwamba ni aina gani ya kazi ambayo unataka kuifanya. Unataka kufanya na kazi au ajira binafsi au ya ajira rasmi. Ujue kwamba unakwenda kupata faida gani katika zile sekta unazochagua kufanya kazi katika hizo. Hivyo rafiki, usioane na mtu ambaye ulikutana tu naye kwa sababu tu ulikutana naye kanisani. Kanisa ni hospitali.
Some patients does not respond to treatment first.
Kuna wagonjwa ambao hawawezi kuitikia na kupona kutokana na tiba.
Always, you have been following me very carefully.
Daima kama umekuwa ukinifuatilia kwa uangalifu,
The idea of meeting someone just
siungi mkono swala la kukutana tu na mtu fulani ambaye mmekutana naye siku chache, miezi michache, mnaoana. Inakupasa uchukue muda wa kutosha wa kujua ni nani unaoana naye. Usiharakishe. Inahitajika hili swala la muda linahitajika. Kumbuka kuna swala la mienendo na kuna swala la tabia. Mtu anaweza akajidai kuwa chochote, lakini ukimpa muda utamjua yukoje, utamjua ni nani. Kila mtu anapaswa ajue hili ya kwamba Mungu alikuumba kwa sura yako, kwa sura yake, kumradhi. Alikuumba wewe katika sura yake.
You must swallow this.
Hili lazima umeze.
Think about it.
Lazima ulifikirie na kulitafakari hili. Lazima uwe na hali ya kujivunia hilo. Mungu ndiye aliyekuumba. Unajua,
Most of us, we are trying our own life.
wengi wetu hatujaribu kuishi kulingana na tulivyo, lakini kwa namna ambavyo jamii inatuambia. Ukweli wa fasiri sahihi unatoka katika Biblia. Usijibadilishe. Hebu muusubiri Roho Mtakatifu akufundishe. Hivyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake. Katika Mwanzo 1:27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu aliwaumba wote kwa mfano wake. Moja ya changamoto kubwa tulio nayo leo inaitwa kitu cha ni bandia. Kila kitu ni bandia. Karibu kila kitu. Karibu kila kitu ni bandia. Tuna vyakula ambavyo tunaviita vya mbegu ambazo zinaitwa GMO. Sio nzuri, sio vizuri kwa ajili yako.
Russia, if I'm not mistaken,
Ni nadhani ni Urusi peke yake ambapo kimepigwa na marufuku kabisa.
GMO foods. We have them all over, plenty of them.
Tuna vyakula vinavyotokana na mchakato wa kibioloji, wa kisayansi wa kisasa, chakula ambacho kinaonekana kizuri lakini kwa kweli ni cha bandia, na kwa sababu hiyo kinaleta ujuzi ambao ni bandia. Tunafika hatua tunaweza kuwa na wahubiri ambao ni bandia.
They are suggesting that you go to the church,
Wanapendekeza unakwenda kanisani, hakuna mchungaji au mhubiri yeyote yuko pale,
you say, praise the Lord, the machine will respond.
na unaposema Bwana asifiwe, mashine itakuhubiri, itakuombea.
We are going somewhere.
Tunaenda mahali ambapo
We will never be very careful.
kama hatutakuwa waangalifu sana, binadamu utakuwa mtumwa wa mwovu bila ya kuelewa kwetu.
If you see these artificial things,
Ukiona haya mambo ya bandia, ndivyo tulivyo na watu walio bandia.
we have artificial people.
Hii inamaanisha nini?
We have people who pretend to be so and so, but they are not.
Tuna watu wanaojaribu, wanajitahidi kuonekana kama vile wako vizuri, watu wametulia, lakini kwa kweli hawako hivyo. Hivyo usiwe picha au taswira ya mtu mwingine, uwe wewe. Mungu alimuumba kila mtu kwa sura yake.
Sura ya Mungu ni jambo la muhimu mno kuliko chochote kile. Hivyo kama ukiwa na hakika kwamba upo katika sura ya Mungu, hakuna awezaye kukubadilisha isipokuwa Mungu mwenyewe. Ni kweli tunapenda mitandao ya kijamii na tunatumia mitandao ya kijamii kuhubiri Injili, lakini wakati huo huo pale ambapo mitandao ya kijamii itatawala akili yako na kwa namna ambayo utaendeshwa kulingana na mitandao ya kijamii, utaingia katika hali ya sonona. Nilikutana na mtu alikuwa ameingia katika sonona kali kabisa. Akasema, nikamuuliza kwa nini una hali hii? Akasema, mchungaji, naongea na wewe kama mchungaji. Akasema niliweka picha yangu nilitupia picha yangu katika mtandao na nilipata mitiko mitatu tu. Na akapata tu watu watatu ambao walisema tunakupenda, yani kama vile unasema ile liking. Aha. Ikiwa wewe furaha yako inatumainia, inategemea maoni ya watu, wewe ni mtumwa wao. Inakupasa ujue ya kwamba wewe Mungu alikuumba kwa sura yake. Usikamatwe kamatwe na mitazamo ya watu, maoni ya watu. Mungu alikuumba ili utende kazi. Hiki ni kitu ambacho napenda kila kijana akibebe. Mungu alikuumba utende kazi.
Because I'm talking to African more.
Ni kwa sababu ninazungumza kwa Waafrika zaidi, ingawa najua kwamba wengine wananifuatilia kutoka katika sehemu zingine nje ya Afrika, lakini tuna changamoto ya vijana na watu wengi wanaopenda kupata kile wanachokitaka bila kufanya kazi. Nadhani hapa Nairobi kuna kitu, kama ninakosea mtanisahihisha. Kuna kitu walikuwa wanafanya namna ya scanning macho, halafu unapata pesa 7,000, 7,000, shilingi 7,000 za Kenya kwa kupigwa tu picha kwenye jicho. Hebu fikiria, nilipoangalia picha hii nikaona vijana wengi wako pale wanasubiri mtu aangalie, apige picha jicho lako halafu upate pesa. Ngoja nikuhakikishie jioni ya leo ya kwamba hakuna pesa ya iliyo rahisi rahisi namna hii. Ya pasa ufanye kazi. Ya pasa ufanye kazi.
One day I heard Professor Manu, I think some of them knows him,
Na niwahi kumsikia Profesa Manu, ni mmoja wa wakufunzi wanazuoni wazuri sana wa Kiadventista, aliyekuwa akieleza siku moja juu ya kule Ghana ambapo ndipo anapotokea. Unaweza kukuta mtu kijana ambaye ana umri wa miaka 25 ana gari zuri la fahari na nyumba ya kifahari, lakini anapofikisha miaka 30 au 35 huyo mtu anakufa. Na kisha wanauliza baadhi yao kwamba tatizo ni nini? Wakasema tunakwenda kumwabudu mwovu, na tunapopata pesa wanasema ni bora kwetu kupata chochote tunachotaka katika umri wa miaka 20 au 25, na tunapofikisha miaka 30 au 35, hata kama tukifa, lakini tutakuwa tumeshaifurahia dunia.
We have a generation.
Tunalo tatizo la kizazi kinachothamini pesa kuliko ubinadamu.
Never sell your soul for money.
Usiuze kamwe nafsi yako kwa ajili ya pesa. Haleluya.
And when I meet them,
Ninapokutana nao ninawapa mfano katika kusema hivi. Hebu fikiri, unapata chochote unachotaka.
you get whatever you want.
Unapata gari la fahari, unapata nyumba, unapata kila kitu na pesa, na unaishi miaka 25, hata kama miaka 40. Halafu baada ya hapo
You don't know that there is eternity.
hujui kwamba kuna umilele, maisha marefu ambayo marafiki zako watayafurahia kwa sababu walikabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo. Ni bora kupoteza miaka 30, miaka 40 hapa duniani, lakini upate uzima wa milele mbinguni.
God created you to function.
Mungu alikuumba ufanye, utende, utende.
Most of us, most young men who
Wengi wetu, wengi kati ya vijana wanaosema kwamba hakuna vijana, hakuna pesa, hakuna kazi, unapoangalia, unapowatazama kwa karibu, utagundua ya kwamba hawatumii ubongo au bongo ambazo Mungu aliwapatia.
close, they are not brain given them. And when they face challenges,
Na hivyo wanapokabiliana na changamoto, wanadhani ya kwamba hawatafaulu.
they will not make it. Listen to me.
Nisikilize.
If your brain will not find difficulties, it will the potential
Kama ubongo wako hautakutana na matatizo na changamoto, hautafungua zile fursa, vile vitu Mungu alivyowekeza ndani yako.
which
Kama hukutani na matatizo, hutafikia ule uwezo ambao Mungu aliuwekeza ndani yako.
hallelujah.
Hivyo kukutana na changamoto ni namna inayokusaidia katika kutatua.
Is a curse.
Uvivu ni laana, kazi siyo laana. Mungu alikuumba kuwa mtendaji.
As God operated within.
Uliumbwa kutenda ili utende kulingana na uwezo wa kibinadamu.
When we say that, it doesn't mean that
Unaposema uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, haimaanishi kwamba wewe na mimi ni Mungu.
created there is a way
Sisi ni binadamu, lakini tulioumbwa kwa sura na mfano wake. Hivyo Mungu kuna namna anatutarajia kutenda, sio kama yeye kikamilifu, lakini kwa kumuigiza yeye.
God created.
Mungu aliumba vitu.
Go out.
Nenda, toka.
Don't wait things to happen.
Usisubiri vitu vitokee na kuja. Hebu nenda kule nje ukavifanye vitokee.
Go out.
Nenda, toka.
Imitate your creator.
Hebu muige muumba wako.
Spoke and things came to existence.
Mungu alitamka na vitu vikawepo.
To function almost same way.
Mungu alimuumba mtu atende karibu kama yeye, lakini sio kikamilifu kama yeye. Tuna mipaka na ukomo wetu, lakini anatarajia kila mmoja atende kazi.
To work. You want to
Mungu alituumba tutende kazi. Hebu toka nje ukafanye mambo yatokee. Haleluya.
Sometimes I do tell people about my own testimony.
Wakati mwingine nawaambia watu juu ya ushuhuda wangu binafsi.
When I was in primary school,
Nilipokuwa katika elimu ya msingi,
I was selling those peanuts.
nilikuwa nauza karanga.
That was my business.
Ilikuwa ndiyo biashara yangu, na nilikuwa katika shule ya msingi.
Primary school. And one day, I remember when I went to my father,
Na siku moja nilipomwendea baba yangu na kumwomba pesa kwa ajili ya kununua vitabu, akaniambia nina mambo mengi,
I have a lot of things, so you have to wait for about,
hebu tafadhali subiri siku 5 na nitakupa pesa. Halafu nikajiuliza, kwani mimi sio mwanadamu?
am I not a human being? I am.
Mimi ni mwanadamu.
Can I not make my own money?
Kweli siwezi kutengeneza pesa yangu? Ninaweza.
Where can I get money?
Sasa nitaipata hiyo wapi hiyo pesa?
Discovered that some people
Nikagundua kwamba kuna watu ambao wanakunywa vinywaji kama kahawa, majani ya chai.
drinks like coffee, the Adventist cycle. Are we together?
Tuko pamoja.
But they need some peanuts to
Lakini wanahitaji kuwa na karanga za kutafuna, na hayupo wa kuwapatia. Nitakwenda kununua karanga na nitazikaanga, nitaboresha na nitawauzia.
roast them and sell. Watch this.
Hebu angalia.
Others
Wengine, tatizo la wengine ni biashara yako.
Are we together?
Tuko pamoja?
If you can create solution to others.
Kama waweza kutengeneza ufumbuzi kwa ajili ya wengine, utapata pesa.
Then I bought one glass of peanuts.
Nikanunua kikombe kimoja cha karanga, nikazikaanga, nikaanza kuziuza.
I roasted them. In those days, it was about 5 Tanzanian shillings.
Na siku zile ilikuwa shilingi 5 za Kitanzania.
Then, some people used to say,
Unajua baadhi ya watu walikuwa wakisema,
about 2 peanuts and I taste.
wengine wanasema nipe karanga mbili nijaribu, nionje.
Because I want them to buy, then I will give them 2 peanuts.
Na hivyo kwa sababu nilitaka kuwapa kwamba wanunue,
I discovered that peanuts.
niliwapa karanga mbili waonje ili wanunue. Nikagundua baadaye kwamba nilikuwa napoteza karanga nyingi.
How can I solve this problem?
Nikajiuliza nitatatua je tatizo hili?
I decided to count
Nikaamua kuzihesabu.
I've given people for free, so I will know how much I'm losing.
Nikahesabu kuhesabu punje za karanga ambazo nimezitoa bure ili nijue ninapoteza kiasi gani.
Say I'm losing how much? One peanut down.
Hivyo nikazihesabu. Hivyo ninapotoa karanga mbili naandika. Hey.
In the evening,
Jioni
I saw that I was
Nikaona ya kwamba napoteza karanga 25.
That is a lot of money.
Hiyo ilikuwa pesa nyingi.
So I decided to make
Hivyo nikaamua
some small bags.
nikatengeneza vimfuko vidogo, halafu naweka karanga pale.
Tie them with fire.
Natumia moto kufunga. Hivyo wakisema
Give me two. All of them are tied up. They are sealed.
Wakisema naomba za kuonja, nawaambia zimefungashwa tayari, siwezi kukupatia mbili. Hivyo chukua ununue chote. Hivyo nikapata faida. Wakati wa elimu yangu ya msingi sikumuuliza elimu ya msingi, sikumuuliza baba, sikumuomba baba kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya vitabu mpaka nikamaliza.
I just want your mind to open.
Ninataka akili yako ifunguke.
There is a lot of money out there.
Kuna pesa nyingi nje kule ambayo inahitaji akili yako, inahitaji akili yako.
Find all those problems and create solution for them.
Inakupasa utafute matatizo, utengeneze ufumbuzi kwa ajili ya watu. Haleluya. Hebu angalia mkutano huu, watu wengi hapa. Ninapoangalia watu wote, kuna pesa hapa.
I think if I was in Kenya,
Ningekuwa Kenya sasa hivi,
you could put me in Kiambu
ungeniweka Kiambu
and Nyeri.
na Nyeri huko.
Just look at the crowd here.
Hebu angalia watu mlioketi hapa.
There is a problem here which needs solution.
Kuna tatizo linahitajika kufumbuliwa hapa.
But if you look
Lakini kama unawaangalia kwa jicho lisiloona, hutaona.
see, Pastor, what is
Utasema, mchungaji, ni nini hiki?
water here?
Watu wanahitaji maji hapa ya kunywa.
If you come with some bottle of water,
Ukija na chupa ya maji utauza hapo nje
and make money.
na kupata fedha.
By the way,
Kwa kweli
Adventist young people,
vijana wa Kiadventista
we are the one to show
yatupasa tuwe ambao tunatoa mfano, tunaonesha mfano kwa wengine. Kwa sababu amri ya 4 inasema, unaweza kunikumbusha inavyosema? Hebu niambie, hebu sema. Inasemaje?
6 days.
Siku 6 ufanye kazi.
How can you come to church on Sabbath?
Wawezaje kuja kanisani siku ya Sabato wakati siku 6 hukufanya chochote? Hicho ni nini?
Back home we have two boys.
Kule nyumbani kuna vijana wawili.
David Jr. and Daniel.
Tuna David na Daniel.
Junior comes to me and say, Daddy, money for this and this.
Anapokuja, Junior anaposema ninahitaji pesa kwa ajili ya hiki na hiki, namwambia Junior, hakuna pesa ya bure.
Go out there,
Nenda pale nje,
water the garden.
hebu weka, mwagilia bustani, halafu niambie ulichofanya, nitakupa pesa.
And then someone came one day
Na siku moja akanikuta nikiongea na Junior, akasema, mchungaji,
doing a good thing to your kids.
watendei watoto vyema, kwani wewe ni baba, inabidi uwape pesa.
You have to give them money. Telling them to work.
Hakuna hitaji la kuambia wafanye kazi.
They are my children.
Nikamwambia ni watoto wangu, ninajua ninachofanya.
I know what I'm doing. I want them to know no free money.
Nataka wajue hakuna pesa ya bure,
So when they grow up,
ili wanapokuwa waweke mawazoni ya kwamba kama unataka pesa lazima ufanye kazi.
Let them grow up with this idea.
Hebu wakuwe na hili wazo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I am from the same family.
Natokea katika familia hiyo hiyo.
How to cook when I was in primary school.
Nilijua namna ya kupika nilipokuwa shule ya msingi.
Come back home,
Unarudi nyumbani, una njaa, mama anakwambia nina kazi, nafanya mambo mengine.
some other thing. Know where the kitchen is.
Unajua jiko liko wapi, unajua unga ulipo, hebu jipikie.
For yourself. We have to train our young people to work.
Inatupasa tufunze vijana wetu kufanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
No free money.
Hakuna pesa ya bure.
If you don't tell them this,
Kama huwaambii jambo hili, watakapokuwa watapata mtu atakayewaambia, nataka kuskani uso wako halafu nitakupa $1,000.
someone who will say, and I give you $1,000.
Hebu ipitishe tu kwenye skana, nahitaji pesa.
Genesis 2
Mwanzo 2:19, neno la Mungu linasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Hebu liangalie hili fungu kwa uangalifu. Biblia inasema na chochote au jina lolote alilokipa kiumbe hai lilikuwa ndio likawa jina lake. Mungu angeweza kumpa kila kiumbe jina lake, lakini anamwambia Adamu, fanya. Yapo mambo fulani maishani hayatatokea mpaka ufanye. Ndiyo, Mungu anaweza akatenda miujiza, naamini, ninaamini hilo. Lakini kama ukiomba na kufunga, Mungu akupe mfuko au gunia la mchele. Ukiona hilo gunia la mchele limekaa tu hapo nje, usidhani ni Mungu. Ninawaza kabisa ukikuta hiyo sio Mungu. Daudi anasema umeweka neno lako juu ya jina lako. Hilo lolote Mungu alilosema hatafanya kinyume na neno lake. Neno la Mungu anasema nenda kafanye kazi, nitabariki kazi za mikono yako. Haleluya. Na chochote ambacho Adamu alikiita kiumbe hai kikawa ndilo jina lake. Nenda nje, wapata vitu, vipe majina, Mungu atakubariki. Maneno tunayosema yanaweza kuponya au kutuangamiza, yanaweza kuathiri watu wanaotuzunguka au vitu vinavyotuzunguka. Maana yake ni nini? Chochote unachojiambia kitakuponya au kitakuangamiza na kukuharibu. Kwa sababu hiyo uwe mwangalifu. Baadhi yenu mnatoka katika familia maskini au fukara kabisa, na ninajua. Ninatoka Afrika Mashariki, natoka Tanzania. Ninajua tuna tamaduni zinazofanana. Tuna wakati mwingine tuna hata viwango vya vizazi. Na kuomba usiamini juu ya hilo. Usiamini juu ya kizazi kilicholaanika. Wewe ni uzao wa kifalme. Haleluya. Wewe ni uzao wa kifalme. Usijiambie kwamba mimi natoka kwenye familia fukara, sitafaulu. Ni wao, sio wewe. Wewe umeoshwa kwa damu ya Yesu. Hebu jinenee, jitamkie. Kama huwezi kujitamkia, ingia ndani, weka kioo mbele zako, mwangalie yule unayemuona kwenye kioo, mwambie yule, ninakupenda. Usiseme chochote lazima uwe mwangalifu wa kile unachokisema. Usijitamkie tu jambo lolote. Ellen White anasema katika kitabu kile cha mawazo, tabia ambazo unapaswa kuwa nazo, anasema kumbuka ya kwamba kwa maneno yako utafanywa kuwa mwenye haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Ulimi unahitaji kudhibitiwa. Maneno unayonena ni mbegu ambayo inapandwa, ambayo huzalisha matunda mazuri au mabaya. Na sasa ni wakati wako wa kupanda.
I don't tell myself any bad word.
Angalieni mimi ndio hapa, sijitamkii maneno mabaya kwa sababu najua hiyo ni mbegu.
And if somebody
Na hivyo yeyote akikwambia kwamba wewe ni fulani na fulani, namwangalia nasema, naangalia nasema no, sio, la, siko hivyo. Mtu akisema, anasema, mtu akiniambia hutafaulu, hebu ujiambie nitafaulu.
Hallelujah.
Haleluya.
I can do anything.
Ninaweza kufanya chochote, sio kwa sababu nina akili za ajabu nyingi sana. Nitafanya kila kitu ninachoweza kwa sababu ya Yesu Kristo aliye ndani yangu.
It's Christ and Christ alone.
Ni Kristo na Kristo peke yake.
By the way,
Na kwa kweli,
It doesn't matter what kind of grade you got in school.
Haijalishi hata kwamba haidhuru umepata alama gani shuleni.
I don't care nowadays.
Sijali siku hizi.
I don't care.
Siku hizi sijali.
If you have A or B, it doesn't matter.
Uwe ulipata A au B, haijalishi.
Whatever you have, we will see how you use it in this present life.
Kinachomaanisha sasa cha maana ni namna unavyoitumia maishani hapa.
Having education in mind and using it in daily life, they are two different things.
Unajua kuwa na akili, elimu kichwani na kuitumia maishani kila siku ni mambo mawili tofauti.
I'm even scared to say this.
Ninaogopa hata kusema hili.
A students will work for B students.
Wanafunzi wanaopata A watatumika kwa ajili ya wanafunzi wanaopata B.
It's true.
Nimeiona hiyo sana.
Why?
Kwa nini?
Most intelligent people are very analytical people.
Wengi wenye akili nyingi sana
They want to analyze everything.
wanaanza kupima na kutathmini kila kakitu.
But B students are risk takers.
Lakini wanafunzi wa B
They can invest.
wanaweka maisha yao rehani, wanawekeza popote.
They don't care.
Hawajali.
Even if they lose, they have got a lesson out of it.
Hata kama watapoteza, wamejifunza pale. Wakipoteza watakuwa wamepata fundisho.
Be careful.
Mwangalifu, uwe mwangalifu.
Let the law of kindness be upon your lips and the oil of grace in your heart.
Hebu sheria ya wema iwe katika ulimi wako, na hivi vitazaa matokeo ya ajabu.
This will produce wonderful results. You will be tender, sympathetic, courteous.
Utakuwa mwema, utakuwa mwenye huruma, mwangalifu, na unahitaji hizi sifa nzuri zote.
You need all these graces. Hallelujah. What kind of words are you saying to yourself and others?
Hii ni maneno gani unajitamkia we mwenyewe na kwa wengine?
Number 3, young people, remain in Eden.
Na nambari 3, vijana, salieni Edeni.
Hallelujah.
Haleluya!
Remain in Eden.
Hebu mubaki Edeni.
Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and keep.
Katika sura ya pili ya 15 ya Mwanzo anasema Bwana akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
What is Eden? You know, when we look at the word Eden, we have a lot of definitions.
Edeni tunapoiangalia kama neno tuna fasiri nyingi sana, lakini neno Edeni katika Kiebrania si haliwi wazi sana, na hii ndio saba, ndio maana kuna mitazamo mbalimbali ambayo inahusiana neno hili ambalo linatumika likimaanisha bustani ya Edeni.
But the word Eden, sometimes pronounced as Eden in Hebrew, are not completely clear. This is why there are a couple of different speculations which regard to the actual meaning of this well-known Hebrew term, the Garden of Eden. The Hebrew root Eden, from which the word Eden is derived, can be found in other references in the Hebrew Bible, such as in the story of Sarah when she had the news about Isaac, the Garden of Eden.
Neno la mzizi, neno mzizi Eden ambalo linaweza kuonekana katika Biblia ya Kiebrania kama ilivyo kisa cha Sara alipokuwa na habari juu ya Isaka.
Therefore, it will be safe to assume that the meaning of the Hebrew word Eden has something to do with pleasure or delight.
Bustani ya Edeni, neno hili Edeni linahusiana na furaha au jambo la kupendeza au kitu ambacho unaweza kufurahia.
The Garden of Eden is something or someone you can enjoy. Hallelujah. Delight yourself also in the Lord,
Jifurahishe kwa Bwana,
and he shall give you the desires of your heart.
naye atakupa tamaa au shauku za moyo wako.
I think from tomorrow onward, I'll be dealing with this a bit.
Na hiyo ni Zaburi ya 37 aya ya 4. Na pengine kesho nitazungumzia na hili kwa ndani zaidi.
If you are frustrated, you are depressed, you can't produce good things.
Kama umefadhaishwa na
So one of the things you have to beat is frustration,
umesononeka, huwezi kutoa vilivyo vya maana. Hivyo jambo la kwanza ambalo inabidi upambane nalo ni fadhaa na hali ya sonona na msongo.
depression, stress. How can I beat this?
Unawezaje kuyashinda haya?
Some of you, your joy is based on material things.
Baadhi yenu, furaha yenu imewekezwa katika vitu vinavyoshikika, lakini napenda uhamishe mawazo usiku wa leo.
But I would like you to change your mind tonight. My joy is not based on what I have.
Furaha yangu haiwezi kujengwa msingi wake katika vitu nilivyo navyo, ipo katika Yesu na Yesu peke yake.
My joy is based on Jesus and Jesus alone. The Bible says, delight yourself also in the Lord.
Biblia inasema jifurahisheni katika Bwana,
Not delight yourself also in the money you have, in the cars you have, in houses you have, but in the Lord.
sio katika pesa ulio nayo, katika magari ulio nayo, katika nyumba ulizo nazo, lakini katika Bwana.
If you will know how to delight yourself in the Lord, he shall give you the desires of your heart.
Kama utajua namna ya kujifurahisha katika Bwana, atakupa shauku za moyo wako.
May you stand for the word of God.
Tafadhali simameni kwa ajili ya ombi.
Father,
Baba,
we thank you for the word of life, everlasting word.
tunakushukuru kwa ajili ya neno la uzima, neno la milele.
We are standing before you
Tunasimama mbele zako.
The world has changed our mind to the extent that the joy we have is not based on you.
Ulimwengu umebadilisha mawazo yetu kwa kiwango ambacho furaha tulionayo haina msingi wake katika wewe.
We think of how much we have in bank account.
Tunafikiri kile juu ya kile ambacho tunacho katika akaunti za benki, tunafikiria juu ya aina ya nyumba tulizonazo, tunafikiria kwamba kama tukiwa na yote haya tutakuwa na furaha.
We think of what kind of house we have. We think that if we have all those things, we will have joy. But this evening, Lord, you have taught us that when we have you, we have everything.
Lakini jioni ya leo Bwana, umetufundisha ya kwamba tukiwa na wewe tuna kila kitu.
Teach us how to draw our joy from knowing you.
Tufundishe tafadhali namna ya kupata furaha yetu kutokana na kukujua wewe.
Bless everyone, every young people.
Mbariki kila mmoja, mbariki kila kijana.
In Jesus' name we pray.
Tumeomba katika jina la Yesu, amina.